Kusikiwe na kiketi iko mbele yako na haina mtu, tafadhali. Leo Mungu amenisaidia, niko na kipaza sauti. Leo sitakuja kukusogeza kwa mkono. Bwana Yesu asifiwe. Tusoge tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya wageni, naitwa Anikaba na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Mimi ni mama, nimeoleka na mimi ni mama wa mume mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Katika hayo yote Mungu amenitetea na amenipigania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mahali nimefika ni kwa neema. Nachukua nafasi hii kushukuru watumishi wa Mungu mahali hapa kwa kunipa nafasi hii kusimama mbele zenu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa neema tu. Yaani hapa tunalelewa, ukifika mahali unaambiwa toka enda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwako ujue hapo hujakuja kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe utasimama hapa, nimesimama. Hata wewe kesho utatufundisha. Hata wewe unasema nitaweza, utaweza. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi tulikuwa tunauliza nitaweza, lakini leo Mungu ametupa neema. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kufundisha asubuhi ya leo. Najua Mungu atasema nasi kupitia neno lake na kupitia mafundisho. Nataka kunena kuhusu ushuhuda, testimony. Ama tujue ushuhuda ni nini. Juu wakati mwingine, wakati nimekaa, moyo wangu huwa unaumia wakati tunaambiwa tushuhudie, hakuna mtu anayetoka kushuhudia. Jeffrey ana shida hapa akisema, si muamke mshuhudie. Umetendewa lakini hutaki kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa topic yangu ni ushuhuda. Ushuhuda ama mtu anayeshuhudia ni uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana wakati unashuhudia unatia mwingine pale nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine alikuwa chini anainuka. Mwingine alikuwa kwenye jaribu anaona hii yangu hata ni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana anasema kama ule ameshuhudia pale vile Mungu amemtendea na kweli Mungu akatenda, hii yangu ni kidogo, Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaposhuhudia unafanya evangelist. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaonaga unaweza kaa na mtumishi hapa akwambia unaweza fanya kitu fulani, kwa maana anakuona unashuhudiaje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akikuja kwambie leo fundisha, anajua kile anachokukwambia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaposhuhudia tunafanya evangelist. Bwana Yesu asifiwe. Ni njia moja ya kuhubiri, ni njia moja ya kutia watu moyo, ni njia moja ya kutia watu nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaona tu ni leo tu, kesho mambo yatabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Acha tuangalie katika John, 1 John 10:12.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Waraka wa Yohana wa kwanza 5:12.
Kumi. Sijui. Si kumi. Ni John 10:12. Sorry. Ni 5, sorry. Mchungaji ulikuwa unajua. Ni 5:10. First John 5:10, sorry.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 10 nasema, yeye amwaminie mwana wa Mungu ana huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu ameshuhudia mwanawe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ushuhuda unaanza wakati umempokea Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati ulisema nimekupokea uwe Bwana katika maisha yangu, hapo ndio shuhuda ulianza. Na ndivyo unaonaga kunaweza kuwa na mtoto ameokoka leo akakosa kutulia, yaani kila mahali akienda kazini anaanza kushuhudia, anaambia wale wengine, mimi nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo umempokea Yesu, hapo ndio ushuhuda unaanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana watu watajuaje umeokolewa? Watu watajuaje umebadilishwa? Watu watajuaje umempokea huyu Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Lazima ushuhudie. Lazima uambie watu kazini, mimi sio ule wa jana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaye Yesu sasa. Kwa hivyo ushuhuda unaanza wakati umepokea wokovu. Wakati umesema nimekupokea Yesu, ushuhuda unaanza pale. Unaanza kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana huwezi kaa hivyo juu hawatajua wewe ni wa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Hata mahali unaishi watajuaje? Lazima useme mimi nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi tunafanya kazi na nyinyi leo, mjue mimi niliokoka. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka wakati mimi niliokoka mahali hapa. Juu mimi nilikuwa nasema nimeokoka lakini sikuwa nimeokoka. Nilikuja 2019 hapa nikaanza nikaombewa wokovu na baba. Kaniambia sasa lazima uokoke tena. Sasa ilianza sasa kuenda kwa watu. Wale nimekutana na yeye nikamwambia mimi sikuwa nimeokoka ndio nimeokoka. Akaniuliza unasema nini? Si tunajua ulikuwa umeokoka. Nikamwambia hapana, sikuwa nimeokoka. Sasa ndio nimempokea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda wangu ilikuwa inawashangaza kwa maana walikuwa najua nimeokoka, lakini sikuwa nimeokoka kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wakati sasa nimeupokea huu wokovu, nikaanza kuwaambia sasa ndio nimeokoka kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati umempokea Yesu, ushuhuda unaanza pale. Unaanza kushuhudia, unaanza kutangaza. Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba ninaye Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati umempokea, kuna jambo la kushuhudia. Hata kama utaambiwa shuhudia, utumwe tu useme umeokoka, bado ni kushuhudia ya kwamba uko na Yesu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie katika Mitume 1:10.
Nitasoma Matendo ya Mitume 1 mstari wa 10. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu alichukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni, atakuja jinsi hivyo hivyo mlivyomwona akienda zake mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Unaposhuhudia ama unaposema umempokea Yesu, unakiri ya kwamba unaye mkuu anayekutawala, ama ya kale yameshakwisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sio mimi, ni Yesu aliye ndani yangu. Niko na nguvu zimepita kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Sina nguvu zile nilikuwa nazo, lakini niko na nguvu za Yesu ndani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaposhuhudia, ujue unafanya uinjilisti, unahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Na unatia watu wengine nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuhubiri ama yani kuhubiri si lazima uchukue hii. Si lazima nitumie hii mic. Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi ni mchungaji, si lazima nitumie hii. Sio lazima nije hapa nihubiri. Bwana Yesu asifiwe. Naweza hubiri kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Popote niendapo naweza enda nikihubiri. Bwana Yesu asifiwe. Na vile unaenda ukihubiri, kuna watu wanaenda wakikufuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati unahubiri huko nje utaona mtu ameanza kukuja. Anataka kuona huyo Yesu naabiwa. Ama huyo Yesu naabiwa, nashuhudiwa kuhusu, nataka kumjua, nataka kuona. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo unaonaga tunapohubiri tunaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni jukumu lako uhubiri ama ushuhudie. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishuhudia utaona watu wameanza kukuja, kujileta. Bwana Yesu asifiwe. Na wanapokuja Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie John 4:28.
Tasoma Yohana 4:28.
Nasema, basi yule mwanamke akawacha mtungi wake, akaenda zake mjini, akawaambia watu, "Njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, hayamkini huyu kuwa ndiye Kristo?" Basi wakatoka mjini wakamwendea.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni yule Msamaria alipatana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alipatana na Yesu, alikuwa anauliza, wewe tunaulizana nini? Na wewe ni Myahudi. Bwana Yesu asifiwe. Na hatuna uhusiano wowote kati yangu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu akamwambia maneno ikafanya ashagae. Akashangaa kwa moyo wake, akajua huyu Mungu ni nabii. Bwana Yesu asifiwe. Hata akasema kwa kinywa chake, kwani wewe ni nabii? Bwana Yesu asifiwe. Wakati aliambiwa, aliacha ile mitungi. Alisahau ya kwamba nilikuwa naenda kuchota maji. Bwana Yesu asifiwe. Akaacha hizo mitungi, akakimbia kuambia watu kuna mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ameniambia maneno yangu yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alienda kutangaza, alienda kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wakaja kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakatoka mjini wakamwendea. Kwa hivyo alihubiri mpaka watu wakaacha vile walikuwa wanafanya, wakamwendea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapopatana na Yesu, anapokutendea, ni jukumu lako uende ushuhudie, utangaze ukuu wa Mungu popote ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mama ameenda kuchota maji, anasahau alikuwa ameenda kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Anaacha mitungi, anakimbia katika kile kijiji, akatangaza ya kwamba kuna mtu si wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye sio wa kawaida, ameona maneno yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaposhuhudia, ujue uko na kazi ya kushuhudia wewe. Wewe umeokolewa ili naye Mungu akutumie watu wengine waokoke. Bwana Yesu asifiwe. Kama ule mama angeenda kutangaza ya kwamba kuna Yesu, amemuona Yesu, wale watu wa kijiji hawangejua ya kwamba Yesu alikuwa ametembea katika ile kijiji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa ajili yake ile kijiji ilienda ulimwendea Yesu kwa ajili ya ule mama Msamaria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akaokoa nini? Ile kijiji. Bwana Yesu asifiwe. Wakajua ya kwamba kuna mtu si wa kawaida. Yesu alikuwa ametembea mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii dunia wangapi wamewekwa juu yako uwahubirie, ushuhudie na hujashuhudia? Watajuaje kuna Yesu? Wewe umenyamaza tu. Wewe umenyamaza na ushuhuda yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiponywa unanyamaza. Ukiwekwa huru unanyamaza. Na hiyo Mungu alikutendea wewe ili watu wengine wamjue kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni jukumu lako ushuhudie, ukatangaze ukuu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukaambie watu kuna Yesu anaponya. Mimi si kwa jinsi nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Mungu, kuna kazi Mungu ameifanya katika maisha yangu ya kunitengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wakati mwingine nasemaga mimi ni ushuhuda unaotembea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana mimi katika kifo nimejaribiwa mara tatu. Yaani kile tu unaona ni kifo. Ya kwanza nilikuwa nimepewa dawa nikiwa mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Nikawekewa dawa tukiwa na brother yangu, tukawekewa yani poison kwa food. Na hakukuwa mtu katika hiyo area angekuja kutuokoa. Lakini wakati mama yangu alikuja, alitupata kama tumelala, hatujielewi, hatujijui. Bwana Yesu asifiwe. Tumbo tu zimefura. Wakati walinusia midomo yetu wakasikia tumepewa poison. Kwa hivyo walichukua hii maziwa wakakoroga na mchanga, wakatupea, tukaweza kutapika. Bwana Yesu asifiwe. Tukanusurika kifo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningekufa, lakini Mungu alikuwa anajua leo nitasimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo angeruhusu nikafa, ili nikashuhudia ya kwamba kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya pili tulikuwa kwenye gari tukiwa tunaelekea saidi za Murang'a. Wakati tulifika mahali tukasema tunaenda, tulikuwa tunaenda Mazizi.
Sasa mimi ile kiti nilikuwa nimetoka na gari hapa nikachukue watu wengine. Kwa hivyo kuna mahali nilikuwa nimekaa na nikasema hapa ndio mzuri, na mimi nikaketi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati tulifika kule, tunaona safari mtu lazima uende ujisaidie alafu urudi. Kapata mtu amekaa mahali nilikuwa. Haya, tukaanza kugombana, hata mimi mwenyewe nilimgombeza. Yaani nimekuja na gari na nimekaa hapa na wewe umekaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile sikujua ya kwamba ni kifo tunapigania. Bwana Yesu asifiwe. Sikujua ya kwamba tunagombania kifo. Kwa maana wale walikuwa hapa kana, wewe ni mdogo sana wewe. Wacha kugombana na huyu kaa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikatii, nikaondoka kwa hiyo kiti, nikakaa hapo pengine. Mahali walikuwa wameniambia nikae. Tukaenda safari, tukafanya vile tulikuwa tunafanya. Kurudi tukapata ajali pale panaitwa kwa maji pale Murang'a. Gari ikakosa breki ikakuja kama imeingia kwa trela. Bwana Yesu asifiwe. Wakati imeingia, ule alikufa hapo hapo, ni ule ile kiti tu. Ile kiti tulikuwa tunasubuiana asubuhi, huyo ndiye alikufa hapo hapo, hata akupelekwa hosi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilinusurika kwa maana mimi niliumia kweli, lakini Mungu aliniokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo chochote unaona kikitendeka maishani mwako, Mungu ako na ushuhuda na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi nasemaga mimi ni ushuhuda unaotembea, kwa maana kama ni kifo ningekuwa nimeshakufa kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kupitia hiyo yote Mungu amekuwa mtetezi. Bwana Yesu asifiwe. Nashuhudia leo ya kwamba Mungu anaweza kukuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama nikufa ningekuwa nimekufa, lakini kwa ukuu wa Mungu ninashuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama ni kifo nimepatana nayo, lakini Mungu nikanusurika katika kifo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri utangaze ukuu wa Mungu. Ni vizuri ushuhudie ya kwamba kuna Mungu anayetenda. Bwana Yesu asifiwe. Kile Mungu alikutendea usinyamaze nayo. Hata watu wengine wajue vile Mungu amekutendea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuangalie katika John 9:1-12. Hiyo ingine ya tatu nimesahau, nilikuwa nimeangukiwa na mti nikakogwa, lakini mti ilinipata mguu. Kwa hivyo ile wakati ilianguka nilidungwa mguu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ushuhuda wa tatu. Yaani nilikuwa nimesahau ya kwamba nimesema mara tatu. Mungu ameninasua kwa kifo mara tatu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nina jambo la kushuhudia, nikikwambia shuhudia, ninajua kile ninasema. Bwana Yesu asifiwe. John 1 9 1 12 to 12.
Nitasoma Yohana 9 kwanza mstari wa kwanza. Hata alipokuwa akipita, alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu hao wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja usipoweza mtu kufanya kazi. Mstari wa 5, muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda ukanawe birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomwona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu si yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini anafanana naye. Yeye mwenyewe alisema mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako yalivumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka macho, akaniambia, nenda ukanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona. Wakamwambia, yu wapi? Akasema, mimi sijui.
Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa kipofu lakini akaona mara tena. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakaulizana, ni huyu ama sio huyu? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Mungu anapokutendea Hata wale wako hapo wanakosa kuamini ya kwamba ni Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye kwa kinywa chake akashuhudia, akasema ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Alisema ni Yesu alifanya tope akanipaka macho nikapata kuona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alishuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Wakamuuliza, na huyu Yesu ako wapi? Akamwambia sijui. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo ama kuna nguvu unaposhuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Juu huyu angeulizwa nani amekufanya ukaona tena, angenyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna nguvu unaposhuhudia, unaposema Mungu nilikuwa hivi na niko hivi leo. Kuna mtu anapata nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu pale anabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Anabadilisha njia zake, anajua ya kwamba yes, kuna Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu alimtuma, sorry, yani akaoge. Bwana Yesu asifiwe. Akampaka tope katika macho. Bwana Yesu asifiwe. Akapata kuona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alishuhudia akasema kunaye Yesu amefanya nikaona. Bwana Yesu asifiwe. Amefanya tope akanipaka nikapata kuona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alishuhudia ya kwamba amepona. Bwana Yesu asifiwe. Katika ule mji akashuhudia ya kwamba nimeona mara tena. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Unaposhuhudia ni kutangaza ukuu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kushuhudia ni kutangaza. Kutoa ushuhuda kuhusu mambo ulioona na kusikia au hata kuyaojao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yani kushuhudia, tunaposhuhudia tunashuhudia mambo tuliyoyaona, mambo tuliyoyasikia, hata mambo tuliyoyaoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaweza shuhudia kwa ajili ya mambo umeyaona. Bwana Yesu asifiwe. Kunaweza shuhudia kwa mambo umesikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hata hapa unaweza kosa kushuhudia kuhusu wewe, lakini ushuhudie kuhusu mtu mwingine. Kwa maana umeona Mungu akitenda katika nyumba hii. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna mtu anasimamaga hapa anasema kwa kweli mtu Mungu amemtoa mbali. Huyo mtu anashuhudia kuhusu mtu na, lakini alishuhudia ya kwamba Mungu akimponya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaweza shuhudia mambo tuliyoyasikia na tumeyaona na hata kuyaoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaposhuhudia unashuhudia ukuu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposhuhudia unaposhuhudia unaweza shuhudia kuhusu mtu ama kuhusu kanisa ama kuhusu mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa umeona watu wakikuja na wanafunguliwa. Unaweza sema kuna fulani alikuwa na mapepo, lakini katika hii madhabahu alifunguliwa na ako huru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunashuhudia mambo tuliyoyasikia na tuliyoyaona. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unashuhudia unatia watu nguvu kuambia Mungu yuko katikati yetu na anatenda kazi na ataendelea kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaposhuhudia unaambia watu kunaye Mungu na anatenda na ataendelea kutenda na kutenda na kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaposhuhudia huyo mtu anajua hata mimi nitatendewa. Kama Mungu alitenda na anasema yeye habadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu habadiliki kwa chochote kile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alivyotenda zile nyakati ama alivyotenda jana anaweza kukutendea hata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kushuhudia, na unaposhuhudia shuhudia kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tushuhudie watu ya kwamba kunaye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha ushuhudie watu nilikuwa mgonjwa na nimepona. Bwana Yesu asifiwe. Tushuhudie kwamba nilikuwa nimefungwa na leo nimefunguliwa. Praise God. Na ili tukaweze kuongezeka. Wakati mwingine unaweza jiuliza kwa nini hatukui, kwa nini hatuongezeki? Bwana Yesu asifiwe. Nikuulize wewe umehubiria wangapi? Wangapi umehubiria ya kwamba kunaye Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Umehubiri kweli? Umetoa ushuhuda, umeshuhudia? Bwana Yesu asifiwe. Kama umeshuhudia kwa kweli, tungekuwa tunaona kuna watu umekuja na wao. Kuna watu umekuja na wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana wakati unahubiri, wakati unaenda unahubiri kwa watu wale hawajajua Yesu, lazima watake kujua huyu Yesu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapohubiri unaweza kuja na mgeni. Unaweza kuleta mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuleta huyo mama amefungwa, mwambie ya kwamba hii ndoa inaweza kupona.
Kama ni yangu leo, hata yako inaweza kupona. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unamwambia hivyo, anajua kuna Yesu na atakuja kukutafuta kwambia sasa nipeleke. Nataka kumuona huyo Yesu. Kama alikuponya ndoa yako, kwa nini asipone yangu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tushuhudie. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie katika Marko 5, Mark 5:13 to 20. Tutakata, unaweza enda usome yote hiyo Marko 5 yote, unaweza enda ujisomee nyumbani, lakini kwa ajili ya muda tutasoma 13 to 20.
Tasoma Marko 5 kuanzia mstari wa 13 inasema, akawapa ruksa wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi ngengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia wakaieneza habari mjini na mashambani. Watu wote wakatoka walioona lililotokea, wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi. Wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona walielezea ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mpakani mwao. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako, kwa watu wa kwenu, ukahubirie ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Akatoka zake akahubiri katika Dekapoli na mambo gani makuu aliyomtendea Yesu. Watu wote wakastaajabu. Hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudi ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi.
Naomba tufike hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tufike 20. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuhusu mtu alikuwa kwa makaburini. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni mchana, iwe ni usiku, ako makaburini. Bwana Yesu asifiwe. Akawa na nguvu kiasi ya kwamba hakuna angeweza kumfunga ama kumshika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alikuwa makaburini miaka yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alipokuja akaamurisha kufunguliwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati amefunguliwa, wakati amekuwa huru, Bwana Yesu asifiwe. Wakati mapepo hata ikamsihi Yesu ingie kwenye nguruwe hiyo yote. Bwana Yesu asifiwe. Wakati amekuwa huru, Bwana Yesu asifiwe, akamwambia Yesu, natamani twende nawe. Bwana Yesu asifiwe. Naye Yesu akamwambia, enda ukatangaze. Bwana Yesu asifiwe. Enda ukahubiri mambo makuu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo aliambiwa, yani akashuhudie yale Mungu amemtendea. Bwana Yesu asifiwe. Katika kutoka katika makaburini na kuwa huru, akaambiwa akaende akahubiri, akaambie watu jinsi Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia 20 inasema aje? Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli. Ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea, watu wote wakastaajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati alipona hakukaa mahali pale. Alitii. Alijua ya kwamba Yesu amemwambia akahubiri, na yeye akatii. Akaenda kutangaza ukuu wa Mungu na akaenda kutangaza jinsi Mungu alivyomponya. Bwana Yesu asifiwe. Watu walistaajabu. Kwa nini? Kwa maana hawaamini ni yule mtu alikuwa hana nguo, hana fasi. Alikuwa anakaa kwenye alikuwa anakaa makaburini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati walimuona ako huru, ako mzima, ako na akili zake. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema hivyo. Wakamuona akiwa mzima na ako na akili zake timamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu akamwambia enda uhubiri yale makuu. Kwa hivyo Mungu hakutaka aende na yeye. Alikuwa anataka aende akahubirie watu ya kwamba kuna Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi tuko hapa tuna jukumu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko hapa, uko mama, uko kijana, una jukumu lako la kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Uchukue jukumu ya kuambia watu kunaye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama wakati huu Uchumu ni mgumu, ama watu wanasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni wagonjwa, wengine wanaumia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wabii usemi ya kwamba kunaye Yesu. Hata huyo mama unaona amekata tamaa, umwambie ya kwamba kunaye Yesu anaweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo si tubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Si tuanze kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Hata wakati tunaitishwa ushuhuda, sikuwe na mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hata hapa leo kuna wageni. Watajuaje Mungu anatenda kama utaamuka kushuhudia? Tusimame tu tushuhudie. Hata hiyo unaona ni ya aibu, shuhudia. Asitake kujua watasema nini. Juu watu hata ukisema vizuri, ukisema vibaya wataongea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni jukumu yako hubiri. Hata usione ni kitu ya aibu Mungu alikutendea. We kuja ushuhudie. Usitake kujua tutasema nini, lakini shuhudia. Wakupona atapona. Bwana Yesu asifiwe. Na atakayesikia ushuhuda atakuwa huru. Mungu atakuinua kiwango kingine na atakutendea tena, kwa maana anaona uko na bidii katika kushuhudia. Wakati unashuhudia, Mungu anatenda tena, ili uhubirie wengine, ili utangaze ukuu wake. Bwana Yesu asifiwe. Pengine hata tunakosa kutendewa kwa maana hatushuhudii. Praise God. Tushuhudie ili na Mungu apate kututendea tena. Bwana Yesu asifiwe. Na anapotenda, wacha tuhakikishe ya kwamba tumeshuhudia. Kesho Mungu akubariki tena. Shuhudia, usichoke kushuhudia. Na ili watu wengi wakajue huyu Yesu tunayemhubiri ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ushuhuda una nguvu zake. Ama ushuhuda ni kuhubiri, si lazima ushike hii. Kwa hivyo unaweza hubiri hata popote ulipo, uwe ni sokoni, iwe ni kazi yako, kwa kazi yako, iwe ni wapi, unaweza kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi wote tunatamani tuwe hapa juu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatuwezi tukatoshea. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hatuwezi tukatoshea. Wacha tujuage kuna watu, yani hata ukiwa huku tunaona watu wanakuja tu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakuja, wanakuja, wanakuja kwa ajili ya nani? Ya wewe. Umeshuhudia na umetangaza ukuu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki na muwe watu wa kushuhudiwa. Amen.
Supige makofi mazuri.